Maafisa wa usalama wanamzuilia mwanamke mmoja ambaye ni mama wa watoto wawili waliopatikana wakiwa wameuawa katika shamba lao huko Mukurwe ini, kaunti ya Nyeri. Martin Munene ana maelezo zaidi.
Ni katika kituo hiki cha polisi ambapo Teresa Nyambura mwenye umri wa miaka 28 anazuiliwa kama mshukiwa wa mauaji ya wanawe wawili katika shamba lao. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Mukurwe ini Mwakiria Jesse, walipokea ripoti kuwa kuna miili ya watoto wawili imepatikana mita 300 kutoka nyumbani kwake.
On a close scrutiny of the bodies of the two children, it was established that there was some signs of strangulation at the neck in the side of the girl, and the boy had some vomit near the place where he was lying.
Jesse akisema kuwa baada ya kuchukua taarifa ya wote waliokuwa nyumbani, wakaamua kumkamata Nyambura kama mshukiwa.
So after inquiring of what had transpired, we established that the mother to the children could not exactly account or satisfactorily account for the whereabouts of the children since morning of that 12th.
Babake Nyambura akisema kuwa binti alikuwa anafanya kazi Nairobi, lakini baada ya janga la COVID-19 akarejea nyumbani na watoto wake wawili, Abigail mwenye umri wa miaka 10 na Joseph wa miaka 7. Alitaka kuwapeleka shuleni lakini pesa ikawa nadra.
Nairobi, mamake wakakuja na wao wakati wa hii ugonjwa. Halafu wakati shule imefungua, alikuwa anasema hakuna school fees, alikuwa anatafutia, akaambiwa, akaenda shuleni, akaambiwa headmaster awapeleke hii wiki.
Huko nyumbani watu wakiwa na huzuni wasielewe kilichotokea, na huku wakiwataja watoto hao kama wachangamfu na walioishi vyema nyumbani na mama yao. Maafisa wa usalama wamepata amri ya kumzuia Nyambura kwa siku 21 huku upelelezi ukiendelea. Mili ya wawili hao iko kwa makafani ya Mukurwe ini. Na ni hapa katika shamba hili kwa majani haya mili ya watoto hao wawili iliweza kuonekana. Martin Munene, Runinga ya Citizen, Kaunti ya Nyeri.